Tunayempigia simu ni mtoto wa kike anayekwenda kwa jina Sophia Abdhi. Ni event MC. She's a TV and radio host. She's a panel moderator and also a voice over artist. Yaani ni mtoto wa kike pale Mombasani, events zinapofanyika ni nadra sana kukosa jina lake.
Naam.
Tunamkalisha kwenye kiti cha hisi ya kusahau, tusikie ni kitu gani kimoja tu kwenye maisha yake ambacho hawezi kukisahau daima dawamu. Sophia anakalia kiti, tuende nalo.
Bismillah. Sophia Abdhi,
Eh, nzuri sana.
habari ya jioni. Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Yes,
Unaendeleaje?
mi niko shwari kabisa.
Da, hiyo sauti tu, inshallah itakuwa heri.
Sophia, assalamu alaikum.
Eh, waalaikum salam. Vipi hali yenu?
Vipi hali?
Shwari, alhamdulillah.
Umenitupa sana jamani, kumbe ilikuwa Sophia ukiolewa uniteme hivi, hata salamu jamani.
Mbaruku, onekana ulibadilisha namba, maana kama ni salamu unatuma, majibu ndio sijapata.
Ah, Sophia,
Sasa atamshughulikia mume saa ngapi na atasalimia colleague saa ngapi? Eh? Manake wewe manake sasa yeye atakusalimia nini?
Mimi na mambo.
sasa wewe ndio mwenye kupokea salamu ama kutuma salamu ya kuma,
Eh?
Ndoa changa.
kwa hivyo
Ah.
Mm.
ya kwako.
Haya.
Sophia anataka kunsalimia mautaki.
Ndio hivi nakusalimia kabisa.
Asante mama. Ah, mama umepoa.
Hmm. Hmm. Uko maeneo gani Sophie?
Sasa hivi niko Likoni.
Majengo mapya
Kiwerera, senti 10, Konsolata, kona ya Mtongwe,
Eh.
ama flats?
Vanga Esteti.
Mhm. Mi niko Punguvila.
Ala, kama napaona.
Mm. Baharini kabisa, ndo mitaa yetu.
Basi ukisikia Punguvila wajuazi mavila kibao.
Kumbe
Ah.
Zipo.
Ah.
mbona Bili una heti hivyo?
Si heti mwanangu, nasema ukweli.
Mara ya mwisho ulikuwa Punguvila miaka 10, saizi Seychelles, Singapore.
Kumbadilika.
Ah, wajua Bili hajatembea. Ah.
Nikija Mombasani, unajua nilifika tu Mama Ngina by the way, sikuvuka feri.
Ah.
So nikija next time inshallah nitapitia huko nione Punguvila kukoje. Kuna sijaifika Pungu by the way.
Uko sure hujafika Punguvila?
Ama kulitwa kwa sababu ya Pungu.
Sema kweli, sema ukweli.
Sijaifika Pungu by the way.
Sophia ya kujua sana huyu, sema vizuri.
Oh.
Ni kweli sijafika, kama wajua basi niambie nilifika lini. Nilifika lini?
Ah, nauliza tu, hujafika Punguvila?
Sijawahi fika.
Basi.
Kitengo kinaitwa hisi ya kusahau, Sophia Abdhi, where we call someone anatuambia incident moja kwenye maisha yake ambayo hawezi kuisahau daima dawamu.
Naam, naam.
Yako itakuwa gani na kwa nini?
Ambayo si ya kusahau. Niko na nyingi.
Tupe moja tu top of mind.
Ile ambayo sitawahi kusahau kabisa ni wakati ambapo nilikuwa connected. Kuna time for some reason I had said I won't go back to marriage. So ikafika muda sasa, kuna wakati my mama akaja akaniambia kuna kijana alikuona mahali hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mama, I think sahii niko na kama miaka 5 na kwamba niliamua mimi sitawahi rudi hiyo njia ya huko for some reason.
Kwa kina ndoa.
Katika ndoa, kulingana na experience ya ile ya kwanza.
Naam.
So my mama aliponiambia story, mimi nikamwambia mimi sijaikubali. Kuna siku tu navuka feri naelekea mjini, kukatokea kizaazaa fulani pale feri.
Naam.
Katika kile kizaazaa kidogo nikapata kama kuumia katika ile hali ya kusaidiana saidiana, si mnajua tena wanaume wa mko mbio katika kusaidia jinsia ya upande wa pili.
Kweli.
Kasaidia saidia pale, mwisho wa siku akaondoka na namba.
Alikubeba ama alikuweka kando?
Alinisaidia katika kuniweka kando, alafu kidogo kuna wale wasaidizi wa huduma ya kwanza huwa wako pale maeneo ya feri, ndo wakaja wakani attend.
Naam.
Sasa katika hali ile akachukua namba ili afanye follow up ya
Ukoje ukawa uko sawa nini?
nikoje, kwenda hivi na hivi na hivi. Lililonishangaza, ikaja ikatokea kwamba yule yule mtu nilomkataa ndio yule yule mtu aliokuja nisaidia feri,
Yule ambaye mama alikuwa atakuambia yule.
na ndio huyo ambaye sasa hivi huu ni mwaka wa pili tumeoana.
Written in heaven hiyo.
Mashallah.
Hiyo imeandikwa mpaka kwa sagodi.
Wasema ukiamshwa wakati wowote, ukiambiwa twende feri, huwezi kataa kwenda, manake ndio kuna fortune hapo, ndio kuna zare la mentali.
Yaani nikifika feri, kila huwa nikifika feri na smile kimoyomoyo nikikumbuka.
Naam.
Na mchizi mwenyewe yuko fresh eh?
Mwaka ni wa pili ndugu yangu.
Yuko fresh fresh ama tunavumiliana tu kwamba tutaingia?
Ah, alhamdulillah yuko vizuri.
Wajua huyu Bili ataka kuleta shida tu mahali hapana.
Mamae.
Yaani nyinyi.
Mtoto ni wangapi saizi?
Bado sijaongeza mmoja bado.
Ah, yuko fresh. Eh, yuko fresh. Wow. Beautiful story by the way.
Wow.
Yule mchizi mwingine bado yuko?
Ah, nadhani yupo, maana kufikia mpaka sasa hivi sijapata kusikia mazishi yake.
Huna habari zake?
Wala sijafuatilia habari zake.
Wala hataki.
Hapo kwa kutaka sijui, lakini mimi ndio sijataka kufuatilia habari zake.
Lakini fununu alipata kwamba ushachukuliwa.
Ah, bila shaka alizipata. Unajua tena mambo na mitandao na nini na nini lazima.
Na unajua ni wanaume kama hao ambao wanatuharibia wanaume wazuri kama mimi na Bili majina bwana, yaani makosa sana.
Kama sisi bwana. Kuuliza swali moja tu kabla tukuache, angalau mtayarishie. Yule wa kwanza alikuwa timu gani?
Naam. Ndio maana alikuwa Arsenal.
Good boy.
Na huyu wa pili? Huyu wa pili?
Au wa pili ndio Liverpool.
Eh, kwa mpigo tena zaidi. Shukrani sana Sofia kuongea nasi.
Arsenal fans are never beating the allegations.
Hakuna mwana.
Never.
Wa Arsenal ni wavumilivu. Hata tumesahau kumuuliza yeye alikuwa wa timu gani.
Najua. Anakuaga wa Kombani Homes Limited FC.
Ah, hata si wa Denmark.
Ah, unajua ukiwa Kombani definitely wewe manake MD wa Kombani Homes ndio president, le presidente wa Denmark FC.
Goes without saying.
Watakaje zaidi hapo?
Yeye mwenyewe EPL au mwanitesa.
EPL.
Nakumbuka ile siku game ikichezwa tukila pale kwa Kombani Dishes, alikuwa na wasiwasi sana.
Game ikichezwa.
Simu yake ilikuwa mbele. Kumbuka.
Ah, tuliwin ile game.
Alikuwa anatupatia scores.
Ile game tuliwin.
Eh, nakumbuka.
Na hiyo ndio siku ambayo ama wacha tu. Ukiipata mahali na hii
Njoo tukulipe. Ah, si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.